Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno ya kututengeneza yanasema, lan yash'ura biwujudika daim hatta taghib. Katika haya maisha ambayo tunaishi, watu siku zote hawawezi kuhisi ule uwepo wako mpaka siku ambapo hautokuwepo, mpaka ile siku ambayo utakuwa mbali nao, hawatokuona, ndio watahisi kweli huyu mtu hayupo. Walan yahissu bihtimamika hatta tataghayyar, na maisha yako unayoishi watu hawatokuwa na hisia zozote zile kuuona umuhimu wako mpaka siku ukibadilika. Hawatokuwa na hisia zozote kuona ule umuhimu wako mpaka siku ukibadilika. Walan yafahamu maana hubbika, na hawawezi kufahamu maana ya upendo wako kwao mpaka kile kipindi ambacho kwamba utawapotezea. Nitumie neno hili ili mnielewe. Mpaka kile kipindi ambacho hautowapatiliza, kama yatajahalunaka, kama vile wasivyokupatiliza. Watakuja kuutambua upendo wako kile kipindi ambacho kwamba umewapotezea, kama vile walivyokupotezea. Umejitenga nao kama vile walivyokutenga, ndio watakuja kutambua maana ya upendo wako kwao. Hawa ndio binadamu. Hinaha faqat sayatadhakkaruna jayidan man ant, wakati huo ambao wewe itakuwa haupo, ndio watakuja kutambua wewe ni nani na ulikuwa nani kwao, na upendo wako ulikuwa vipi kwao, na ulikuwa na umuhimu gani kwao. Na ndio maisha yetu ambayo tunaishi ndugu zangu. Maisha yetu ambayo tunaishi ndugu zangu, binadamu wanaishi kinafiki, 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 kinafiki. Wanadamu sasa hivi hawajui umuhimu wako, huu uwepo wako sasa hivi hawana ihtimamu nao, hawana umuhimu nao, mpaka siku utakapopotea ndio wanajifanya wanakukumbuka. Watu sasa hivi wala hawakuangalii, hawakuheshimu, hawana umuhimu na wewe kwa lolote lile. Lakini siku ukija ukiiaga dunia, ndio utaona kila mtu anakuposti, anaongea maneno mengi. Bwana huyu alikuwepo mzuri huyu, bwana huyu alikuwepo hivi, alikuwepo hivi, alikuwepo hivi. Masifa kibao, kiasi ambacho kwamba kipindi ambacho ulikuwa upo hai walikuwa hawawezi kukusifia kama hivi. Ndiyo maisha ambayo yapo. Watu watakuja kuutambua umuhimu wako pindi utakapoiaga dunia. Ndio wataanza kukuposti kila sehemu, wataanza kutangaza kila sehemu kwamba mtu huyu alikuwepo hivi na kutaka na kukuhitajia kutaka kuwa na wewe. Wakati huo wewe haupo. Na ndio hali na tabia ambayo ipo katika maisha yetu ya sasa hivi ndugu zangu. Mtu ukishakufa sasa ndio unakumbukwa, ndio unapendwa, utamwagiwa sifa kibao, lakini kipindi upo hai hakuna ambaye anakumwagia sifa yoyote yule. Hakuna ambaye atakuwa na umuhimu na wewe yoyote yule. Watu wanakupotezea. Lakini ukishakufa watu wanaanza kukusema vizuri, wanaanza kukuposti kila sehemu na kusema yale yako mazuri, wanaanza kukuhitajia. Kipindi hicho wewe haupo tena. Walhamdulillahi rabbil alamin.